بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala, leo tutaendelea na majalisi zetu ambazo tumezihusisha au tumeziweka majalisi hizi maalumu kwa ajili ya kuithibitisha na kuihakiki maana ya bid'a katika dini. Lengo la majalisi hizi ni kuifahamu bid'a katika uhalisia wake. Tumetoa maelezo huko nyuma kwamba kulifahamu jambo hili kuna faida kubwa sana, na kuto kufahamu kuna hasara kubwa. Hasara yenyewe au faida na hasara itapatikana kwa sababu ya ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi fahuwa raddun, au man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayetenda au mwenye kuzusha katika dini yetu hii lile lisilokuwamo, basi hilo ni lenye kurudishwa. Au yoyote mwenye kutenda amali yoyote ambayo haiko juu yake amri yetu, basi hiyo ni yenye kurudishwa. Maana kwamba kwa maana ya kuwa mtu akifanya amali kwa mujibu wa sunna pamoja na ikhlas na kuwafiki sunna, basi utarajiwa kwamba amali yake hiyo itakuwa ni yenye kukubaliwa. Lakini kinyume chake ni kwamba mtu atakapotenda amali, amali ile ikienda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amali itarudishwa na haitakubaliwa. Kwa maana kwamba atakayeabudu kwa bid'a, kufanya ibada yake lakini juu ya misingi ya bid'a, ibada hiyo haitakubalika. Atakayefanya ibada kwa misingi ya bid'a haitakubalika. Sasa hiyo ni hasara, kwa sababu sisi tunafanya amali tukitarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala katika siku ambayo la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo mali haitasaidia wala watoto hawatasaidia kitu. Hakuna kitakachosaidia ila ile ambayo mtu ameyatenda. Sasa waonaje wewe katika jambo lako waekeza nguvu zako katika jambo fulani kwa muda mrefu mpaka wafika mwisho wake, kitazama waona kwamba kile ulichokiwekeza hakipo, kimekwenda patupu. Umeweka akiba yako, ukiona kwamba akiba hii itanisaidia katika siku za mbeleni kwenye shida au katika utu uzima, tahamaki kwenda kuangalia akiba, hakuna kitu. Basi kama hivyo katika amali, mtu anawekeza akitarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa hasa siku ya Kiyama, kwamba atalipwa ujira na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa amefanya amali yake kwa bid'a, ambiwa kwamba wewe hutapata kitu, amali yako imekuwa ni mardud. Kwa hakika ni hasara kubwa. Fadhali upate hasara ya mali na hasara ya vitu vingine kuliko hasara ya akhirah. Hasara yake ni kubwa. Kwa ndio maana tunalitilia mkazo hili jambo na kulikokoteza sana, watu wajitahidi wafanye amali kwa mujibu wa sunna. Na tunapozungumza maneno haya na kukataza au kukemea bid'a, haina maana sisi tunawahukumu watu.
La, tunazungumza kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye yatakuwa mafunzo haya yamemgusa kwa kheri au kwa shari, basi ni kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutakiwa aihisabu nafsi yake, arudi katika usawa. Katika wiki iliyopita, darasa iliyopita, tulizungumzia suala la hadithi man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Alhadith, tulitazama hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maana yake na upana wake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaitumia hadithi hii kama ushahidi ambao unawaruhusu wao kuzua katika dini, kwa sababu wameambiwa man sanna fil islami sunnatan hasanatan, mwenye kuzua au mwenye kuanzisha katika Uislamu sunna iliyo nzuri, falahu ajruha wa ajru man amila biha, atapata yeye ujira wake na ujira wa yule aliyefanyia kazi hiyo sunna. La yanqusu min ujurihim shay'un, hakipungui katika ujira wao kitu chochote. Tukatoa maelezo kwamba hadithi hii haiendani na yale ambayo wao wanaitakidi kwa sababu mbalimbali, na wala si sahihi kuitumia hadithi hii kama ushahidi wa kuifunga hadithi nyingine inayosema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Hadithi hii haiwezi kuifunga hadithi ile. Hadithi ile itabaki vile vile katika mahala pake, na hadithi hii itabaki katika maana yake ile ile, kwa sababu ukitazama katika moja katika kufahamu, ahlul ilmi wanaeleza katika moja ya vitu vinavyosaidia kufahamu haya maandiko matakatifu min alkitabi was sunna, katika Qur'ani au katika kitabu, ukifahamu sababu nuzul, ile sababu nuzul inakusaidia kufahamu maana yaliyokusudiwa katika aya. Kufahamu sababu ya kushuka aya ni moja katika vitu vinavyomsaidia mtu kufahamu maana ya aya, bali baadhi ya wanawachuoni wanasema kufahamu sababu ya kushuka aya, kama aya iko sababu yake, ukaifahamu sababu ya kushuka kwake, basi umefahamu nusu ya muradi na makusudio ya aya, alafu nusu nyingine itafahamika katika mtiririko wa aya au maneno yalivyokuwa yamejengeka na tarakibu zake na siyaki yake, tafahamu hivyo. Na kadhalika katika hadithi, ukifahamu sababu urudi alhadithi, sababu ya kuja kwa hadithi, itakusaidia wewe ni yapi yale makusudio ya hadithi hiyo. Kwa hiyo tulipotazama hadithi hii, je, ina sababu? Tukaona kwamba sababu ipo, na sababu yenyewe ni kuwa kuna sahaba. Kisa ni kirefu cha wale masahaba wa kabila la Mudhar walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa katika hali mbaya ya ufakiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahurumia, akawahimiza masahaba wajitolee kuwasaidia ndugu zao, akatoa aya, akahimiza. Ikawa bado hakuna hata mmoja katika hao masahaba wanaoambiwa aliyejitolea, mpaka aliposimama sahaba mmoja akajitolea. Alipoanza kujitolea yeye tu, wengine wakafuata. Kwa munasaba huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahi, akafurahi sana, kisha ndio akatamka maneno haya. Sasa jambo la msingi la kuzingatia, je, sahaba huyu alipofanya jambo lile alianzisha ibada mpya mpaka iwe hadithi hii imesemwa kwa ajili yake kwa maana hiyo ya kuanzisha maana ibada mpya? Tulipotazama tukakuta kwamba alichokifanya sahaba huyu si kipya. Mambo haya yalishatangulia, watu walishajitolea tangu wako Makka, bali Qur'ani imeteremka ikiwasifia baadhi ya watu na kuwaahidi mambo mazuri kwa kuwa walijitolea tangu huko. Kwa hiyo huyu Amefanyia kazi jambo mafundisho na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati ule ambao watu walikuwa wameghafilika nayo. Basi hivyo hivyo yoyote atakayekwenda mahali au atakayekuwa katika wakati jambo fulani katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam likawa jambo hilo limesahaulika au halijulikani au watu wamezembea kulifanya, yeye akalikumbusha au akalihuisha au akalikumbusha kisha watu wakalifanya, basi huyu ndiye ambaye inanasibiana kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana. Na si mtu anayekwenda mahali akaanzisha jambo jipya katika ibada ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hiyo haihusiani na jambo hilo. Kwa sanna kwa maana ya al-amalu bis-sunna, kufanyia kazi sunna, jambo lililopo katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya tuliyozungumza katika darasa iliyopita, lakini pia tukataja pale kwamba kuna hadithi ya Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu, hadithi ya Khubayb au kisa cha Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu, wakati wale washirikina walipotaka kumuua, akaomba kwamba msiniue kwanza mpaka niswali rakaa mbili. Akaruhusiwa akaswali rakaa mbili. Katika hadithi ile, yani hadithi ameipokea Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, katika maelezo, kwa sababu hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu akasema, fakana Khubayb huwa alladhi sanna rak'atayn likulli muslimin au likulli imri'in muslimin qutila sabra. Huyu Khubayb ndiye aliyekuwa wa mwanzo. Fakana Khubayb awwala man sanna rak'atayn likulli imri'in muslimin qutila sabra, ndiye mtu wa kwanza alianzisha tarjama au tafsiri ya mwenye kutetea mambo ya bid'a. Wao wanasema mtu wa kwanza alianzisha kuswali swala rakaa mbili kwa mtu yoyote Muislamu atakayeuawa hali ya kuwa ni mwenye kufungua. Kwa hiyo wanasema, ona hapa imeambiwa sanna, fakana Khubayb awwala man sanna. Kwa hiyo kuna haja ya kuitazama hizi hadithi nyingine, ama zile nyingine tushazitaja na kuzitolea maelezo kwamba hazitilii nguvu jambo hili, bali yale tulieleza katika tafsiri ya sanna katika hadithi ile ndiyo sahihi. Sasa kuna hadithi hii ya Khubayb au kisa cha Khubayb, kadhalika kuna habari ya Bilal na wengineo katika masahaba kina Rifaa na wengineo. Habari hizi na visa hivi hutajwa kama ushahidi wa kwamba yafaa mtu kuanzisha jambo maadamu jambo hilo ni la kheri, hakuna vibaya na si bid'a. Kwa hiyo wengi katika baadhi ya masheikhe almuasirun, hasa hasa wenye kutetea mambo ya bid'a na kuona kwamba kuna bid'a nzuri, kauli ya kwamba al-aslu fil ibadati al-man, asli katika ibada ni kuzuiwa, illa bin nass, isipokuwa kwa nas, wao hawaizingatii, hawaoni kwamba ni kauli sahihi, bali wao wanaona kwamba itafaa mtu kuanzisha ibada au kuweka mtindo katika ibada akajikurubisha na mtindo huo, ima kwa kuweka idadi katika ibada fulani au kuiwekea wakati au kuihusisha mahali fulani na kuweka katika sifa fulani na mtindo fulani, waona kwamba jambo hilo halina ubaya wowote. Ushahidi wao ni kwamba kuna masahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama walianzisha baadhi ya mambo katika ibada waliyafanya bila ya kutaka ruhusa na idhni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na walipoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwakataza, bali aliwasifia baadhi yao au alivisifia vitendo vyao, vitendo vya baadhi yao kwa kheri. Kuna ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mfano alimwambia Bilali, bima sabaqtani ila aljanna, hivi ni kwa jambo gani umenitangulia mimi kwenda peponi? Kule peponi umenitangulia kwa lipi wewe? Au yule sahaba aliyekuwa akisoma suratu al-Ikhlas katika kila rakaa, akiswalisha anasoma suratu al-Fatiha, akimaliza anasoma sura, alafu mwisho anasoma qul huwallahu ahad. Wenzake wakamwambia, kwa nini unafanya namna hiyo? Yani kama walimpinga hivi, lakini hakuwasikiliza, walikuwa kwa vitani. Waliporudi wakamshtakia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, muulizeni kwa nini afanya hivyo, kwa nini alikuwa anafanya hivyo? Yeye akasema, mimi kwa sababu nimeipenda sura hii kwa sababu ndani yake kuna sifatur Rahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hubbuka iyaha, yale mapenzi yako wewe kule kuipenda kwako hiyo suratul Ikhlas, adkhalaka aljanna, kumekuingiza wewe katika pepo. Mtu kazusha amali hakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaamua tu yeye mwenyewe. Au kadhalika yule sahaba aliyekuwa akiomba dua katika tashahud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia, alikuwa amekaa na maswahaba zake, akasema laqad daa bismillahil a'zam, huyu ameomba kwa jina la Allah lililokuwa kubwa zaidi, jina ambalo idha du'iya bihi ajab, anapoomba Allah tabarak wa taala kwa jina hilo anaitikia maombi. Dua aliyoitumia hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au yule sahaba aliyekuja akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amerukuu, naye akadiriki rakaa katika rukuu ile, kisha aliposema sami Allahu liman hamida, naye akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alipomaliza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, aina almutakallim au mani almutakallim, nani aliyezungumza? Yule mtu akawa anaogopa, akamwambia hajasema neno baya. Akasema mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, laqad ra'aytu bid'an wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal, nimewaona malaika zaidi ya 30 wanalikimbilia neno hilo, ni nani ataliandika wa kwanza? Sasa ukiangalia haya ni matendo masahaba wameyafanya na hawakufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume aliyekubali. Huo ni ushahidi wa kuonyesha kwamba jambo lolote mtu analolifanya la kheri, maadamu ni kheri, yakubalika, kwa sababu man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, na ushahidi wa vitendo vya masahaba. Mbona nyinyi mwatukataza tusifanye matendo ya kheri, mwatuambie ni bid'a? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe hakuwakataza masahaba? Kwa ukiitazama kana kwamba ni hujja ya kiilmu, na pengine mwingine akababaika, akatetemeka, akawa hajui aseme kitu gani. Sasa katika majlisi hii, kwa sababu tuna hakiki maana ya bid'a, je, haya tuliyoyataja na mengineyo ni ushahidi juu ya kuzusha katika dini na kuanzisha mambo mapya katika ibada? Je, wenye kutumia hoja kama hizi wana ushahidi? Ni ushahidi kwao wa kuanzisha mambo mapya katika ibada au la? Sasa ukifahamu utaweza kusalimika wewe mwenyewe katika ibada zako, kwa sababu hutafanya uzushi wala hutamzulia yoyote juu ya kufanya uzushi, na pia vile vile utawasaidia wengine wasiojua ambao wakisikia maneno kama haya pengine yakatoka kwa mtu ambaye amepewa ulimi wenye fasaha, akaeleza kwa ufundi kabisa, akaathirika nayo, akaona ni kweli hawa mawahabi hawa wanatudanganya tu, wanachuki tu na mambo fulani na mambo fulani. Lakini huu ni ushahidi kwa masahaba wenyewe walifanya mambo Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakubalia. Wao vipi wanatukatalia sisi? Kwani wale si Waislamu na sisi si Waislamu? Kwani dini ni tofauti, si dini moja? Kwa hiyo mtu anaweza akajiuliza akashawishika na maelezo hayo, yakaonekana kwamba ni hujja, lakini si hujja. Kwa hiyo haja ya kufahamu namna gani tutatoa maelezo sahihi juu ya hizi ahadithi. Kwa ufupi ni kwamba sisi tunawaambia kwamba kullu amalin fu'ila ala ahdihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fa aqarrahu sallallahu alayhi wa sallama fahuwa min sunnatihi at-taqririyya wa laysa bibid'ah. Qaida hiyo, amali yoyote iliyotendwa katika wakati wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika wakati wa wahi, kullu amalin umila au fu'ila ala ahdihi sallallahu alayhi wasallam, amali yoyote iliyofanywa katika wakati wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fa aqarrahu sallallahu alayhi wasallam, akaikubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hiyo itakuwa ni katika min sunnatihi at-taqririyya, ni katika sunna zake takririya, kwa sababu sisi ahlus sunnati wal jamaa tunakubaliana kwamba sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna sunnatun inaitwa sunnatun qawliya, sunna ya qauli, nayo ni lile alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelekezo yake, fanya usifanye, na mfano wa ibara kama hizo. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna. Kadhalika kuna sunna inaitwa sunnatun fi'liya, sunna ya kitendo, yale aliyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika hizi af'alu rasuli sallallahu alayhi wasallam kuna mchanganuo mpana kabisa ambao mtu atakiwa aujue. Kuna yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya kwa mahdhu ta'abbud, amefanya kwa sababu ya utakasifu wa ibada, kuwa ni ibada, na kuna aliyoyafanya kwa sababu ya jibilla, kwa sababu ya maumbile yake sallallahu alaihi wasallam. Na katika hayo kuna khasaisi zake, na kuna ambayo anashirikiana watu wengine. Utakiwa ufahamu. Basi ukishafahamu utajua kwamba hapa sunna ni ipi na isiyokuwa sunna ni ipi. Kadhalika katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale ambayo yamefanywa katika wakati wake, ule wakati wa wahi, alafu na yeye akayakubali. Si lazima iwe ni mbele yake katika hadhara yake, la, hata kama mtu kafanya huko nyumbani kwake, lakini imefanywa katika zama za wahi, maadamu limefanyika na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali, kwa maana halikukatazwa, basi hilo litakuwa ni katika sunna yake sallallahu alaihi wasallam ambayo ni takririya. Kwa hiyo katika tunaposema sunnatun takririya, ina maana kwamba inakuwa ni sehemu, ni msingi wa kisheria. Kwa hiyo katika msingi wa sheria kupitia sunna, inawezekana hilo lililofanywa likawa ni wajibu, inawezekana hilo lililofanywa likawa ni mandub, liwezekana lililofanywa wa hakadha. Zile ahkamu za Kiislamu zinaingia katika ile, kwa sababu tunaposema sunna hatuzungumzii kwamba ni mukabili ya wajibu, bali sunna kwa maana ya kwamba ni moja katika masaji za tashrii kama vile alkitab was sunna. Kwa hiyo hiyo sunna iko sunnatun taqririyya, Mtume sallallahu alayhi wasallam analikubali jambo. Sasa haya yote yanayozungumzwa kwa maswahaba waliyafanya katika zama za wahi, zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kwa hiyo yamethibitishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni sunnatun taqririyya. Haya ni majibu ya ujumla, lakini kuna majibu nayo ya tafsiri kwa kila tukio moja, na inshallah tutalieleza. Lakini hapa kuna haja ya kuweka tambihi au mulahadha. Kuna siku moja nilimsikia mmoja katika wakati tuko haji, muda mrefu umepita, takriban mwaka haji ya mwaka 1422, miaka mingapi? Karibu miaka 19 sasa, au 23, ambayo ilikuwa ni mwaka wa 2003.
Miladia. Kuna kawaida wale mahujaji wa Kitanzania wanaotoka huku Tanzania wanapofika katika ibada ya haji, hasa masufi asufia, ikifika zile ayamu zile za Mina, siku za Mina, layali Mina, yale masiku yale ya Mina, zile ayamu tashriq, kwa maana kwamba watu wakishakwenda Arafa tarehe 9 ile, alafu jioni wakitoka Arafa wakaja zao Muzdalifa usiku wa tarehe 10 ile, asubuhi ya tarehe 10 ambayo ni siku ya Eid, yaumun nahri, watu wanatoka zao Muzdalifa wanakuja zao Mina kwa ajili ya kwenda Jamarat, kwenda kupiga katika vikuta vile, kadhalika kuchinja wanyama wao, kunyoa nywele na kufanya amali nyingine. Sasa siku ile ambayo ni siku ya 10 ikishapita, siku ya 11 katika zile ayamu tashriq ambao watu bado wako Mina, huwa kuna utaratibu wao wanasoma maulidi katika mahema yao. Basi wameamua tu wenyewe wanasoma maulidi hapo huko Mina. Siku moja wakasoma maulidi yao, walipomaliza, iko shekhe mmoja akawa atoa mawaidha. Kuna mtu akanambia, wale bwana wanafanya maulidi pale, lakini washamaliza watu wa mawaidha, lakini kuna shekhe pale ndani atetea bid'a. Tukaondoka sisi baadhi ya watu tukaenda pale kumsikiliza. Akazungumza aliyozungumza kuonyesha kwamba haya wanaoyafanya si mabaya, haya ni katika mambo ya kheri. Na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ulikuwa utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kutokuyakataa na kutoyapinga mambo ya kheri. Jambo likiwa la kheri, maadamu ni kheri, basi yeye alikuwa akiliruhusu lifanyike. Akataja visa hivi, Bilali, sijui Khubayb ibn Adi na fulani na fulani, akataja ushahidi kuonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoyapokea haya mambo kwa uzuri. Kwa hiyo wale wanaokataa hawana hujja. Sisi tuna salaf, masahaba watangulia katika hili. Akazungumza alivyozungumza, watu watingisha vichwa pale na kufurahi kuona kwamba shekhe amezungumza jambo la maana. Wakaruhusu maswali, mimi nikanyosha mkono, kauliza kwa uzuri, kwa sababu si lazima uzungumze ujeuri ndio iwe haki imefika. Kazungumza kwa uzuri, kamuuliza kwa haya uliyozungumza, jambo fulani jambo fulani, nikamrudisha kuyatajia yale mambo. Inaonyesha kana kwamba bid'a, kuna bid'a nzuri. Yani wewe unazungumzia kwamba kuna bid'a nzuri, yani sisi tunaweza kufanya mambo ambayo si katika aliyofunza Mtume swalla salam, lakini maadamu ni mazuri basi yafaa kuyafanya. Kwa hiyo kuna bid'a nzuri. Anasema ndiyo, kuna bid'a nzuri. Swali langu sasa, kuna tofauti gani baina ya sunnatun taqririya na bid'atun hasana? Je, ni kitu kimoja au ni vitu viwili tofauti? Nakumbuka swali liliuliza kama hivi. Akafikiria akasema kuna tofauti. Bid'atun hasana ni mbali na sunnatun taqririya ni mbali. Swali, kwa nini sasa wataja sunnatun taqririya kwamba ndio ushahidi wa bid'atun hasana, na hivi ni vitu viwili tofauti? Maana hizi zote ulizozitaja ni sunna tena taqririya. Vipi wafanya sunnatun taqririya ni ushahidi wa bid'atun hasana? Na kiosha sema ni bid'a, na bid'a imekatazwa. Anaambia leta ushahidi imekatazwa wapi? Nikamtajia hadithi ya Aisha, kwa sababu hivi ndivyo wanawachuoni wanavyotuambia. Hadithi hii inatakiwa ihifadhiwe na itolewe hujja kila mahali. Kamwambia Mtume swalla salam amesema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, kadhalika man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Na hapa aliposema ma laysa minhu la mafhuma lahu, kumwambia hivyo haina kinyume, kwa sababu ni sifatun kashifa. Alafu anasema ma laysa minhu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi au ma laysa minhu fahuwa radd.
Hapa inakusudiwa kwamba chochote kile ambacho kimezushwa, iwe ni asli ya ibada au sifa yake au adad au zaman au makan wa hakadha, itakuwa fa huwa radd. Na radd kwa maana ya mardud, kama vile sad kwa maana ya masdud, kwa sababu ni fa'il katika kwa maana ya maf'ul. Basi akanipa nafasi nikaeleza. Kila alhasil ni kwamba wao wanajisahau, wanataja bid'atun hasana, alafu ukiwauliza wanakutajia sunnatun taqriria kwamba ni ushahidi juu ya bid'atun hasana, kama vile wanavyotafsiri man sanna fil islami sunnatan hasana, wanatafsiri man ibtadaa fil islami bid'atan hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man sanna, wao wasema man ibtadaa. Aliposema sunnatan hasana, wao wasema bid'atan hasana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sunnatan hasana, wao wanasema bid'atan hasana. Yani tafsiri yao na maelezo yao kwamba kuna bid'atan hasana kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuna sunnatan hasana. Kinyume, bid'a na sunna ni vitu vilivyokuwa kinyume mbali mbali, si kitu kimoja. Na atakayesema kwamba ni kitu kimoja, basi faqad tara waftara, atakuwa amefanya ujasiri mkubwa na amefanya uzushi katika dini, amezua kuizulia sheria. Ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo hadithi hizi au visa hivi masahaba, haya ni matukio yametokea katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakubali. Kwa hiyo yamekuwa sunna kwa kuwa yamekubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau angeyakataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataa katika uhai wake, na ni katika a'malul birri, ni katika amali njema. Mfano wa hayo ni wale masahaba watatu waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakauliza kuhusu ibada zake, walipoambiwa kaannahum taqaluha, kana kwamba wao wameziona ni chache hizo ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja akasema kwamba mimi nitafunga sitafungua. Kufunga ni jambo baya. Mwingine akasema mimi nitaswali usiku sitalala, ni jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza kwamba la, hakuna ibada namna hiyo. Mimi ni atqa lillahi kuliko nyinyi, lakini mimi ninafunga na ninafungua, ninaswali usiku na ninalala na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, na yoyote atakayechukia au atakayeiacha sunna yangu basi si katika mimi, hayuko katika njia yangu. Kwa hiyo hili limekataliwa, haliwezi kuwa sunna, na ukilifanya wewe jambo hili utakuwa umefanya bid'a, na ni jambo la kheri. Kila siku umefunga wewe, ufungui kila siku wafunga, usiku kucha wewe wasimama waswali, hulali, utafuta pepo, jambo zuri, lakini utakuwa umekhalifu sunna Mtume swalla salam na ni mubtadi. Limadha? Kwa sababu ni jambo hakulikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini na haya waliyofanya hawa masahaba aliyakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo yakawa sunna, sunnatun taqririya. Kwa hiyo baada ya kufa kwake mlango wahi umefungwa, hakuna atakayeleta sunnatun taqririya mpya, kwamba sasa huyo kuna mtu wa kutujaji kwamba kuna sheria iko tayari, ukifika hapo waangalie, je, jambo hili nililolianzisha zuri baya? Hili litakuwa hili ni jambo zuri, ibada hii ni nzuri, hii haina neno hii, basi sunnatun taqririya. La, hakuna mtu kuleta sunnatun taqririya. Lakini vile vidhibiti vingine tulivyovitaja vyote vinazingatiwa, kwamba amal, kullu amalin qama almuqtadi li fi'lihi fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam وانتفى المانع منه فلم يفعله هو ولا أحد من أصحابه ففعله بعده صلى الله عليه وسلم بدعة وضلالة. Kwa vigezo hivi vizingatiwa, lakini amal lam yaqum almuqtadi ala ahdihi sallallahu alayhi wasallam thumma qama almuqtadi ba'dahu sallallahu alayhi wasallam ففعله بعد قيام المقتضي لفعله سنة وليس ببدعة. مفهوم؟ Nadhani ufafanuzi kwa sababu tumeshautoa Haya niliyazungumza hata kama sikuyafanyia tarjama Kiswahili, yanaeleweka kwamba nakusudia kitu gani, sababu ni majalisi zake zimepita. Sasa tukija katika ushahidi au katika matukio haya, tutaanza na habari ya yule sahaba Rifaa ibn Rafi Az-Zuraqi radhiyallahu anhu. Bwana Rifaa ibn Rafi Az-Zuraqi radhiyallahu anhu anasema, kunna yawman nusalli waraa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa sisi siku moja tunaswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma rafa'a ra'sahu qala sami'a Allahu liman hamida, wakati aliponyanyua kichwa chake Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amemuitikia Allah yule aliyemhimidi. Sami'a Allahu liman hamida. Qala rajulun wara'ah, akasema mtu mmoja nyuma yake, rabbana walakal hamdu, ewe Mola wetu ni zako wewe sifa njema, hamdan kathiran, sifa njema kwa wingi, tayyiban, zilizo nzuri, mubarakan, zenye kubarikiwa, fihi, ndani yake. Falamma nsaraf, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala manil mutakallim, akauliza ni nani aliyezungumza maneno haya? Yamezungumzwa na nani? Riwaya nyingine inasema qala ana, yule mtu akasema ni mimi ya Rasulullah. Qala raaitu bid'atan wa thalathina malaka yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwalu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nimewaona malaika zaidi ya 30 wanalikimbilia neno hilo, waliendea haraka, ni nani katika wao ataliandika kwanza thawabu zake. Zaidi ya malaika 30 wanalikimbilia ili waandike thawabu zake. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, hadithi katika kitabu al-Adhan, itakuwa ni hadithi nambari 126. Ameitaja al-Imam al-Bukhari hadithi hii. Kwa hiyo wanasema, angalia, sahaba ameanzisha dua mpya pasi na idhini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunasema kwamba dua ni ibada, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Sasa mbona hakusubiri idhini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapa pana jawabu mbili. Jawabu ya kwanza ndani ya swala katika masala ya adhiya ni jambo lililoruhusiwa. Adhiya, adhkar na himdi na tasbih, zote hizo zimeruhusiwa kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile hadithi ya Muawiya as-Sulami, hadithi ambayo imepokea Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi kisa cha Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, ndio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akamwambia Muawiya na wengine, anamwambia inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas, hakika hii sala hakisilii ndani yake kitu chochote, hakifai kitu chochote katika maneno ya watu, hakuna kuzungumza ndani ya swala. Innama at-tasbihu au innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an, hakika hapana vingine kilichokuwemo ndani ya hiyo swala ni tasbih, takbir pamoja na qira'atu al-Qur'an. Kwa hiyo mtu anapokuwa ndani ya swala atakiwa amuhimidi Allah jalla wa ala na amkabiri yeye, imeruhusiwa katika sheria, na hajafungwa kusoma sura maalum kwamba kwa nini umesoma aya za mwisho suratul Baqara, au kwa nini wewe umesoma ayatul Kursi, au kwa nini la, ila katika zile swala ambazo zimewekewa sura maalum za kusoma. Sunna ni kulazimiana na sura hizo, au imewekewa aya maalum za kusoma, basi ile sunna ni kulazimiana aya hizo. Hili ni jambo la kwanza. Alafu mtu huyu amelifanya jambo hili katika zama za wahi, amelifanya hili katika wakati wa wahi. Angalia sasa katika ile hadithi ile ya Muawiya bin al-Hakam. Muawiya bin al-Hakam kwa sababu alikuwa ni mgeni katika mambo ya Uislamu, si Muawiya bin Abi Sufyan, Muawiya mwingine huyo. Yuko ndani ya sala, kuna mtu alipiga chafya. Muawiya yule alisema kumwambia yule mtu yarhamkallah.
Alimwambia yarhamukallah, alimwombea dua. Watu wakamtazama kiupande upande hivi, kichongo chongo, kwa mtazama huyu vipi, kutoka wapi mbona azungumza katika swala? Akapiga ukelele, kwa nini mnamtazama? Kwa nini mnaniangalia? Watu wakawa wanapiga katika mapaja yao kama vile kumwambia nyamaza. Sasa Mtume swalla salam baada ya swala, Mtume swalla sallam anamfahamisha kwamba haya uliyofanya si sawa. Ndio anamwambia Mtume swalla sallam, inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalami an-nas, hii swala hakisilihi ndani yake kitu chochote katika maneno ya watu. Innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an. Kwa hiyo kwa sababu ni wakati wa wahi, lililokuwa zuri linalofaa litakubaliwa, na likikubalika litahesabika ni sunna ya Mtume swalla salam takriria, na sio sunna ya huyo sahaba, hata kama yeye ndio alianzisha. Na likikataliwa haiambiwi kwamba hiyo ni sunna, bali itaingia katika jumla yaliyokatazwa, na wewe ukifanya taabuda upata dhambi na itakuwa ni bid'a. Sasa swali linakuja kuonyesha ya kwamba baada ya kukatika wahi hakuna nafasi ya watu kuhalalisha na kutokuhalalisha, kuweka na kutokuweka. Kwa nini? Sasa hebu niambie. Sasa swali linakuja hapa, kama ikiwa kule yule amezungumza rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, na huyu aliyesema yarhamukallah, nani kazungumza maneno mengi? Alafu tukitumia akili kama bila ya wahi. Sasa Mtume swalla salam hakulikataza hili wala hakulikubali hili, yakapita hivi hivi. Je, sisi tukisema, tukiambiwa tutumie akili zetu, lipi lafaa na lipi halifai? Je, akili zinaweza kufika kwenye lengo kuu la kutoa hukumu moja bila mzozo? Yani mathalan tungeachiwa sisi, Mtume swalla salam angetuachia sisi umma tu tujihukumu sisi wenyewe kwamba mtaangalia wenyewe bwana hayo yatakayosemwa. Sasa yule kashasema vile, ni maneno mengi, na huyu kasema maneno machache, yarhamukallah. Bila shaka pasingepita sunna pale, basi hata hao kuna wengine katika wanawachuoni wangesema kwamba huu ni ushahidi wa kufaa kumwombea dua pamoja na dhamiri ya khitab ndani ya sala, kwa sababu sahaba yule kafanya. Kwa hiyo akili zetu sisi hazikupewa nafasi za kuweka sheria. Mtume swalla sallam akatoa hukumu. Kwa hiyo tukiufungua mlango huu wa kuanzisha mambo tukayaona ni kheri kwa akili zetu, hali kama hii itajitokeza. Huyu ataona kheri, mwingine ataona kwamba si kheri. Lakini alkhairu kulluhu fi ittiba'i man salaf, khairi yote iko kuwafuata, iko kwenye kuwafuata waliotangulia. Kwa hiyo hili la linaloelezwa katika hadithi ya Rifaa ibn Rafi Az-Zuraqi ni jambo lililothibiti kupitia sunna, tena sunnatun taqririya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, limefanywa katika wakati wake na yeye akalikubali, hivyo ni sunna. Jambo jingine ambalo takiwa tuliwe maelezo ni kuhusiana tukio la Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi yake, ni sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1149, na katika sahihi Muslim hadithi nambari 2458 kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Bilal, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kumwambia Bilal inda salati al-fajr, katika wakati wa swala ya alfajiri, ya Bilal hadithni bi arja amalin amiltahu fi al-islam. Ya Bilal, e Bilal, Hadithni bi arja amali, nielezee unayotarajia zaidi katika amali ambayo amiltahu fi islam, uliifanya amali hiyo katika Uislamu. Hebu niambie ni amali gani wewe katika huu Uislamu umeifanya unatarajia zaidi kwamba hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala utakuwa ni katika wenye kufaulu. Amali gani? Hebu niambie. Fa inni sami'tu daffa na alayka baina yadayya fil janna, mimi nimesikia kugonga kwa viatu vyako mbele yangu peponi. Mimi natembea mbele yangu kuna mtu viatu vyake vinagonga kah kah ndani ya pepo. Nimeona, nimekuona mimi nimesikia kugonga kwa viatu vyako. Dafa kwa maana tahriku sauti au khashkhashata, inni sami'tu khashkhashatan alayk, ule mchakato ule wa viatu vyako unapotembea nimeusikia katika janna, tena uko mbele yangu. Qal Bilali akasema. Kwa hadithi hii Bilali anabashiriwa pepo radhiyallahu anhu arda. Anasema Bilali, ma amiltu amalan arja indi, sijawahi kufanya mimi amali yoyote ambayo ninaitarajia zaidi kwangu, anni lam atatahhar tuhura, isipokuwa kwamba mimi sijitaharishi tahara yoyote, fi saati lailin au nahar, katika wakati wa usiku au wakati wa mchana, illa sallaitu bidhalika at-tuhur ma kutiba li an usalli, isipokuwa mimi nitaswali kwa tahara hiyo kile ambacho nimeandikiwa mimi kuswali. Yani mimi nikipatwa na hadath nitachukua udhu, nitataharika. Nikipatwa na hadath yoyote ile basi nitaiondosha hiyo hadath, nikiwa tahara basi nitaswali kiasi ambacho Allah atakanijalia kuswali, kama ni rakaa 2, rakaa 4, rakaa 6, lakini nitaswali. Ndiyo maisha yangu mimi. Sina amali nyingine ambayo naitarajia zaidi kuliko amali hii. Kwa maana kwamba ni mtu anadumu katika udhu, katika tahara, lakini pia tahara hiyo akiifanyia kazi kwa ajili ya sala. Kwa hiyo mimi hakuna amali nyingine ninayoifanya kubwa zaidi ninayotarajia, ziko, lakini hii ndiyo ambayo ni arja indi. Sasa swali linakuja, nani kampa idhini Bilali afanye mambo haya? Ndio pale wale wazushi wasema yafaa kwa mtu kuanzisha katika ibada maadamu ni kheri afanye tu. Bilali huyu alikuwa afanya bila kuruhusiwa, kupewa idhini na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya si maneno ya sawa sawa na wala hayajajengwa katika msingi wa kielimu, yamejengwa katika msingi wa hawa ya nafsi, ni msingi wa hawa ya nafsi au jahli, kutokujua as-sunna. Hapa patakuwa na majibu ya aina mbili kama ilivyotangulia. Jibu la kwanza ni kwa Bilali hakuleta jambo jipya, bali amila bisunna. Alichokifanya Bilali amefanyia kazi sunna. Al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala, na kabla yake al-Imam Ahmad katika al-Musnad na Abu Daud katika sunani yake wamepokea hadithi kutoka kwa Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, man tawaddaa fa ahsana wudu'ah, man tawaddaa fa ahsana wudu'ah, an wudu'ahu, atakayetawadha, yoyote atakayetawadha kisha akaufanya vizuri ile udhu wake, thumma salla rak'atayn la yashu fiha ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayetawadha na kisha akaswali rakaa mbili akawa hasahau ndani ya hiyo swala, kwa maana moyo wake wote umeelekea ndani ya swala, atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Hadithi hii ameipokea Imam Ahmad katika Al-Musnad, hadithi nambari 1795, na al-Imam Abu Daud katika Sunan hadithi nambari 905. Lakini kuna hadithi nyingine kama hiyo Riwaya nyingine inasema ma min ahadin yatawadda, hakuna yoyote, hakuna mtu yoyote atakayetawadha, fayuhsinu alwudhu'a, akaufanya vizuri ule udhu, wa yusalli rak'atayn, na akaswali rakaa mbili, yuqbilu biqalbihi wa wajhihi alayhima, akawa ameelekea kwa moyo wake na uso wake kwenye hizo rakaa mbili, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa itamwajibikia yeye pepo. Sasa wewe kufanya hivi kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au Bilal kuamua kufanya hivi kwa mujibu wa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atakuwa amefanya bid'a, ameanzisha jambo jipya ambalo halipo. Mko wapi nyinyi na sunnatun qawliya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Thumma jawabu ya pili ni kama ile jawabu tuliyotoa ya pili katika habari au kisa kilichotangulia. Bilali amelifanya hili katika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati wa wahyi. Lao angelikuwa amefanya jambo la makosa, Mtume sallallahu alayhi wasallam angemrudisha, kama walivyofanya makosa wale watu waliosema, waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nitaswali au nitafunga mchana sitafungua. Mwingine akasema mimi nitaswali usiku kucha sitalala. Mwingine akasema mimi sitaoa. Mtume sasa akamwambia hapana, hayo yote ni makosa. Hakuna la rahbaniyata fil Islam, hakuna utawa katika Uislamu, atabattul hakuna katika Uislamu. Kwa hiyo wale walifanya makosa akawakatalia, na huyu amefanya sawa lile ambalo limethibiti katika sunna akalikubali, inaitwa sunnatun taqririyatun na sio bid'atun hasana. Hakuna bid'atun hasana. Kwa hili nadhani itakuwa limeeleweka. Tutaendelea inshallah nyingine baada al-adhan. Naam. Tukimalizia darasa yetu ya leo, tutataja vile vile tukio jingine ambalo ni tukio la Khubayb, katika matukio ambayo al-mukhalifun ahlu al-ahwa'i wal bid'i arbabu al-mawalid wanatolea hujja juu ya kuwepo na bid'atun hasana, kwamba yale wanayofanya ni katika hiyo bid'atun hasana, na wanatoa hujja kwa vitendo vya baadhi ya masahaba wakidhani kwamba vitendo hivyo vinaunga mkono yale yao wanayoyafanya, na kihakika jambo haliko namna hiyo. Katika miongoni mwa dalili wanazozitaja au katika shubahati wanazozileta ni swala ya Khubayb bin Adi kabla ya kuuawa, aliposwali rakaa mbili. Hadithi ameitaja kwa urefu wake al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Wakati Khubayb na wenzake walipotumwa kwenye saria fulani, akatekwa Khubayb pamoja na wenzake au baadhi ya wenzake. Kisha ilipofika wakati wake yeye, walipokusudia kumuua Khubayb radhiyallahu anhu, akaomba apewe fursa aswali rakaa mbili. Sasa sahaba Abu Huraira ambaye ndiye mpokezi wa habari hii akawa anatueleza, anasema fakana Khubayb huwa alladhi sanna rak'atayn au huwa alladhi sanna rak'atayn likulli imri'in muslimin qutila sabra. Akawa Khubayb ndiye ambaye ameanzisha rakaa mbili kwa kila mtu Muislamu aliyeuawa hali ya kuwa ni mwenye kufungwa. Sasa wanasema, unaona hapa Khubayb amefanya jambo na amefanya ibada, jambo lenyewe ni ibada, basi na kupata idhini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na pamoja na hivyo, Abu Huraira anatuambia kwamba yeye ndiye wa mwanzo kuanzisha ibada hii, yeye ndiye wa mwanzo kuanzisha sunna hii. Vipi imeitwa sunna?
Na hali ya kuwa kuifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na imefanywa na Khubayb? Jawabu lake ni dogo sana. Hapa pia waweza kujibu kwa majibu mawili, moja likiwa ni lile la ujumla, na hilo la ujumla ndilo ambalo hulitaja sana wanawachuoni. Kwa mfano Al-Imam Al-Qastallani rahimahullahu ta'ala, yeye ni mmoja katika waliosherehesha Sahih al-Bukhari, ana kitabu chaitwa Irshadu Sari. Kitabu chake Irshadu Sari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari, alipoitaja hadithi hii anasema wa inna sara fi'lu Khubayb sunnatan li'annahu fu'ila dhalika fi hayati ash-shari'i sallallahu alayhi wa sallama fastahsanahu wa aqarrahu. Al-Imam Al-Qastallani rahimahullahu ta'ala ndio mwenye kitabu Al-Mawahib Al-Ladunniya, lakini pia na kitabu hiki Irshadu Sari, Irshadu Sari ambayo ni sharhi ya Sahih al-Bukhari, anasema wa innama sara fi'lu Khubayb sunnatan, hakika hapana vingine, kimekuwa kitendo cha Khubayb ni sunna. Kwa nini? Asema li'annahu fu'ila dhalika, kwa sababu mambo yalivyo lilifanywa hilo fi hayati shari'i, katika uhai wa mwenye kuweka sheria sallallahu alayhi wasallama, fastahsanahu, na yeye akaliona ni zuri, wa aqarrahu, na akalikubali. Kwa hiyo limekuwa sunna kwa wajihi huo, na hiyo ndio sunnatun taqririyatun. Na hivi ndivyo walivyosema wanawachuoni wengine. Kadhalika katika sehemu nyingine katika Irshadu Sari anasema hivi wastushkila qawluhu, na imeonwa mushkili kauli yake aliposema awwalu man san, ndio mwanzo aliyeanzisha. Idhi sunna, kwa sababu sunna inma hiya aqwalu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu sunna ni kauli za mtume sallallahu alayhi wasallama, wa af'aluhu, na vitendo vyake, wa ahwaluhu, na hali zake. Wa ujiba, na pamejibiwa biannahu fa'alahuma fi hayatihi sallallahu alayhi wasallama wastahsanahuma, ameyafanya hayo mawili katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ameyakubali, ameona ni mazuri. Kwenye juzuu ya 5 ya Irshadu Sari ukurasa wa 165, katika juzuu ya 6, juzuu ya 7 amerudia tena maneno hayo, sio juzuu ya 6, juzuu ya 5 na juzuu ya 7 amerudia tena alipoitaja hadithi hii. Sasa bid'a iko wapi? Alafu jawabu maalum linakuwa sasa, hii ni fursa mtu anapokuwa yuko katika mwisho wa uhai wake, ajua kwamba sasa nafa, basi wakati huo ni kukithirisha amali za kheri, kama ni kutoa sadaka, kama ni kukithirisha kuleta adhkar, kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, na mfano haya. Na miongoni mwa hayo ni as-sala. Ukipata ibada, ukipata fursa ya kufanya ibada ya swala, swali. Au wajua kwamba kesho mimi nitahukumiwa kunyongwa, afana Allahu wa iyyakum, au nimehukumiwa kunyongwa, kesho ndio siku ya kunyongwa, funga leo, funga kesho, ili ukutane na Mola wako na wewe swali. Uambiwi kwamba umezusha katika dini, kwa maana utakuhitimisha kuhitima hatima iliyo njema kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ni amal mutlaq, ni amal mutlaq, ni jaiz. Hakuna anayesema kwamba hilo bid'a wapi, la. Lakini atakayesema kwamba ni sunna kabla ya kuuliwa kuswali rakaa mbili, sunna vipi? Kwa hiyo imeitwa sunna kwa sababu Mtume swalla salam ameikubali, ni sunnatun taqririya.
Unafahamu? Na sisi tumesema kwamba sunna, tunaposema kama ni sunna ni ushahidi, yani tunatumia kwamba kwa upande wa dalili imeitwa sunna kwamba ni dalili, si sunna kwa mukabili wa wajib, kwamba sunna ni kadha, utapata thawabu ukifanya na utapata dhambi ukiacha. La, hii ni kwa upande wa dalili, ni dalili hii. Kwa hiyo kama ikiwa inafundisha ibaha itakuwa ni mubaha, kama ikiwa an-nadbu ni nadbu, kama ujubu itakuwa ni wajib. Imethibiti katika sunna kwamba yafaa kufanya hivi. Jambo jingine kadhalika, kuhitimisha kusoma qul huwallahu ahad au kusoma qul huwallahu ahad katika kila rakaa ya swala. Hili alilikubali Mtume swalla sallam, sunnatun taqririyya vile vile. Kwa hiyo hakuna haja kutoa maelezo marefu katika haya. Hivyo basi tunawaambia wale ambao wanazitumia hadithi kama hizi, kama man sanna fil islami sunnatan hasana, au wanatumia visa kama hivi na habari zilizokuja kutoka kwa masahaba juu ya kwamba kuna bid'atun hasana, tuwaambia kwamba hicho mnachokitolea ushahidi ni kitu mbali, na hiyo mnayoifanya kuwa ni dalili ni kitu mbali. Hivi ni vitu viwili tofauti. Labda mtuambie kitu kimoja kwamba na nyinyi mnaye mtu ambaye anafanana katika kazi zake na wasifu wake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye atapasisha yale mnayoyafanya kwamba hili sawa, hili hapana, alafu atakuwa mtu huyo hakosei katika hilo, kauli yake hairudishwi. Ni nani huyo? Hakuna. Kama hakuna, mlango umefungwa, mlango umefungwa, albabu mughlaq, mlango umefungwa na hakuna nafasi ya mtu mwingine kuzua katika dini kwa madai ya kwamba hili ni kheri. Sasa kuna mmoja alizungumza baada ya kuenea hizi durusi katika sehemu mbalimbali. Kuna mmoja akazungumza akasema, kuna kitu tunatoa habari, tunatoa mfano sisi wa jambo habari ya Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, kwamba vipi Ibn Mas'ud awakatalia wale waliokaa misikitini hilaqan, wakaleta adhkari zile kwa sauti ya pamoja, kwa kutumia mawe, na ni dhikri, wanamsabihi Allah, wanamkabiri, wanamuhallil, wanatahlili, alafu anawakataza. Na hii ni amali ya khair kwa dhahiri na dhahiri. Vipi anawakataza? Kama ingekuwa kuna bid'atun hasana, wale wangesema hii bid'a hasana, hata kama Mtume صلى الله عليه wasallam hakufanya. Au kama ile man sanna inaweza kufanya kazi hapa, ingesema man sanna fil islam sunnatan hasana. Lakini hawakutoa hujja hizo, wala hawakufanya istidlali na umumati alkitabi was sunna, na dalili za ujumla za kuenea katika kitabu na sunna, kama ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Hawakufanya hivyo, wakakatazwa, wakakatazika, wakafukuzwa, wakatolewa msikitini. Sasa wao wanasema huyu ni Ibn Mas'udi mmoja tu, kuna maswahaba wangapi wameruhusu mambo hayo ya kheri, maswahaba wangapi? Alafu kuna mansanna fi islami. Sasa mansanna umekuja kuiona wewe, hawakuiona wale waliokatazwa. Hao maswahaba wengi hao walioruhusu au hadithi nyingi zilizoruhusu, wale walikuwa hawazijui, mmoja kuijua wewe. Sasa hili pia tutakuja kuletea ufafanuzi inshallah katika majlisi itakayokuja na mingine ambayo tumeyabakisha.
Kwa lengo la kuondosha ukungu juu yake ili jambo likae katika usafi. Tutajitahidi majlisi itakayokuja, kama si hiyo basi itakayokuja baadaye, yani majlisi moja au mbili ziwe ndio tunahitimisha darasa yetu kuhusiana na bid'a. Tutakuwa tumeyazungumza yale mambo makubwa ya msingi. Kwa kama kuna jambo halikutajwa basi lisubirie katika majlisi hiyo moja au hizo mbili zilizobakia. Hayo tutakuja kuyaangalia insha Allah katika majalisi nyingine. Kama si moja basi ni mbili. Alafu baada ya hapo tutaruhusu maswali kama kuna mambo hayakueleweka huko nyuma au kuna baadhi ya vipengele tumeviacha na mpaka majalisi zimefika mwisho havijatajwa. Tutajitahidi insha Allah kufungua mlango huu ili kulirekebisha jambo hili. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.